Mtoro TV.
Wao wanaomba wabakie pale, wanahisi adhabu ya kaburi waliopewa ina nafuu. Ya Rabbi, usisimamishe kiyama ikiwa hii ndo trela ya Rabbi, picha ikoje huko mbele? Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aliyoipokea Alimamu Ibnu Majah, Alimamu Ahmad akaisahihisha Alimamu Al-Albani, anasema inna rajula laturfa'u darajatuhu fil janna. Subhanallah, hakika ya mtu ambaye tayari amekwisha tangulia mbele ya haki, aliyekuwepo katika barzakh, aliyeonyeshwa position yake, daraja yake, makazi yake, nafasi yake. Bwana Mtume anasema la turfa'u darajatuhu fil janna. Ghafla Allah anamtuma malaika akamwambia, toka hapa ulipo, tayari unahamishwa position, unahamishwa nafasi, unahamishwa daraja, unatolewa katika daraja ile, unapandishwa katika daraja ya ile iliyo juu yako na wale walio juu yako. Sasa mzazi atafatwa akiwa huko aliko katika maisha ya barzakh na malaikatu Rahman, ataambiwa toka hapa ulipo, daraja yako imebadilika, na kule peponi tulikwambia position yako labda ni daraja la 5, tunakupandisha daraja, utakuwa daraja la pili. Maana daraja la kwanza si ndo kubwa zaidi? Daraja la pili linafuatia la tatu, labda alikuwa daraja la 5, anashushwa, anapandishwa daraja mpaka pengine daraja la tatu, au pengine daraja la pili, au pengine first class, ad-daraja al-ula ma'a al-janna, daraja ya kwanza katika pepo, ad-daraja al-ula fil janna, daraja ya kwanza peponi. Sasa kishahamishwa daraja, Bwana Mtume anasema fayaqul, maiti anasema, maiti atauliza, mzazi atasema, mzazi atauliza, anna li hadha ya Rab, ewe Mola wangu, matokeo yangu nimeshayajua, position yangu nimeshaijua, daraja yangu nimeshaijua tangia nafariki huku takriban mwaka wangapi. Ghafla napandishwa daraja, natolewa hapa nilipo, napelekwa pazuri zaidi. Anna li hadha ya Rab, daraja hii imetokana na nini? Kwa nini mimi nipandishwe daraja wakati amali zangu zimekwisha jifunga na mimi nimekwisha fariki siku nyingi? Sikiliza ndugu yangu, tega sikio ndugu yangu, sikiliza wewe ambaye umefiwa na wazee wako. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fayuqalu lahu, mzazi ataambiwa biistighfari waladika laka. La ilaha illa Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma watajawaz anhum, Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim, اللهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، اللهم أكرم لهم نزلهم ووسع لهم مدخلهم، أغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وآلا خيرا من آلهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران يا رب الأرباب ويا مسبب الأسباب ويا خالق خلقه من تراب، ارحم والدينا الذين تحت التراب. Ndugu zangu, mzazi anapandishwa daraja, mzazi anabadilishiwa daraja, mzazi anabadilishiwa position, daraja yake inakuwa nzuri zaidi. Atahoji, atauliza, anna li hadha ya Rab, hii ya Rabbi nimeipata pataje ya Rab? Kwa nini ipandishwe daraja ghafla ya Rab? Malaika watamjibu, watamwambia biistighfari waladika laka, mtoto wako fulani anakuombea sana istighfar.
La ilaha illallah. Vipi unawasahau wazee wako waliokuzaa kwa tabu na kwa shida, wakakulea kwa tabu na kwa shida, wamekupa kila kitu katika dunia hii. Wanawachuoni wanasema hakuna mtu yoyote duniani anaitamani umzidi kila kitu isipokuwa wazee wako tu. Wanatamani uwe na afya njema kuliko wao, wanatamani uwe na saada, furaha kuliko wao, wanatamani uwe na umri mrefu wenye kheri kuliko wao, wanatamani uwe na riziki pana kuliko wao. Mtu pekee anaitamani umshinde kila kitu ni wao, wengine wote ni feki, ni mahasidi watupu, hata kama ni mke wako na mume wako. Inna ar-rajula laturfa'u darajatuhu fil janna, hakika ya mzazi atapandishwa daraja tena huko peponi, ataonyeshwa tena nafasi iliyo nzuri zaidi kuliko ya kwanza aliyoonyeshwa. Atazidi kupandishwa daraja hadi daraja. Fayaqul, atauliza, atasema anna li hadha ya Rab, daraja hii nimeipataje ya Rab? Tangia nifariki malaika wako waliniambia nafasi yako ni ile, na ninaiona kwa jicho langu, na naona ni nafasi nzuri, wala hakuna shida. Leo unapewa nafasi nzuri zaidi karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichonibusti? Kipi kilichonipandisha daraja ya Rab? Malaika watamwambia bistighfari waladika laka, ni kwa istighfar anayokufanyia mtoto wako fulani bin fulani. Hata hilo tumeshindwa kuwapa wazee wetu. Hatuna thamani, hatuna kheri ikiwa hata kuwaombea msamaha tumeshindwa. Na malipo ni hapa duniani. Na wewe kama una watoto, kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa na utakavyofanyiwa. Ikiwa utawatendea wema wakiwa hai, baada ya kufariki unaendeleza wema na unawaombea istighfar, msamaha kwa Allah, nawe watoto wako watakuja kukufanyia hayo hayo uliowafanyia wazee wako. Kama ulikuwa hujui ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazee wako waliotangulia huko mbele ya haki, jua leo, jua usiku huu ndani ya msikiti huu Masjid Qiblatain, na kitu gani kitakachokufanya uweze kuwapandisha daraja? Ni kuwaombea istighfar, rabbi ighfir li wa liwalidai allahumma ighfir lahuma allahumma arhamhuma. Hii dua unayowaombea, wallahi Allah anaahidi atawapandisha daraja, atawatoa huko waliko na kuwapeleka daraja iliyo nzuri zaidi. Unatajwa kwa jina, kama alikuwa na kinyongo na wewe duniani atajisikiaje? Kitabakia? Kitabakia? Kama amefariki akiwa na kinyongo na wewe, alafu jina lako linatajwa fulani bin fulani, anapandishwa daraja mbele ya watu, roho za watu wa peponi katika barzakh anawaacha, asema bye bye, nimepandishwa daraja, mtoto wangu ananikumbuka kwa dua na kwa istighfar. Neema iliyoje, wema ulioje, ihsani iliyoje kwako kuwapandisha daraja wazee wako. Hujachelewa ndugu yangu, asikudanganye mtu ndugu yangu akakwambia it's too late, imekula kwako kama umeshawazika, akakwambia nenda kaburini kagaregare katika kaburi, mwambie wewe ni muongo. Mtume Muhammad kanielekeza namna ya kufanya, nitawatumia skadi za kheri, watapandishwa daraja na hatimaye watanisamehe huko huko waliko mbele ya haki. Fayaqulu bima hadha ya Rab, anna li hadha ya Rab, ya Rabbi, hili umenipa kwa lipi?
Kwa yapi niliyoyafanya mpaka leo unanibadilishia daraja na kunipa daraja iliyo bora zaidi? Malaika watamwambia biistighfari waladika laka, ni kwa sababu ya istighfar ya mtoto wako fulani bin fulani anayekuombea istighfar na msamaha mara kwa mara. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, wewe ni nani? Man anta hatta la tastaghfira liabawaik, wewe ni nani? Umekuwa sugu kiasi gani? Umekuwa asi kiasi gani? Unashindwa kuombea msamaha wazee wako waliotangulia mbele ya haki. Isma mai, tega sikio, sikiliza hili. Walio bora zaidi kuliko wewe na mimi, walio bora zaidi kuliko viumbe wote wa Allah, manabii wa Allah na mitume wa Allah, nao walikuwa wakinyanyua mikono mbinguni wanawaombea msamaha wazazi wao. Tena baadhi yao wazazi wao walikuwa makafiri.
Hii ni Mtoro TV.